Kusikia neno lako la uzima. Neno lako Mungu likafae kuwa chakula chenye uhai ndani ya maisha yetu, likafungue fahamu zetu, fikra zetu, ili tuweze kujua ukuu wako, uweza wako, nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, yaani Kristo uliyekufa na kufufuka msalabani kutoka kaburini kwenda mbinguni, umekaa mkono wa kuume wa Baba ukitupatanisha sisi na nafsi ya Baba. Baba, ninakusihi, ninaomba uwepo wako, nguvu zako, Roho Mtakatifu, sikilizisha sauti yako kwenye masikio ya watoto wako hawa, sema nao ndani yao kama ulivyowahi kusema nami wakati fulani nilipokuwa mahali pa ukiwa na utupu. Bwana ukazungumza mahali pale palikuwa pana jangwa, mahali pale palikuwa pana nyika tupu, lakini Bwana ulisema nami kutoka pale nyikani. Hapa Bwana tuko katikati ya mji. Roho Mtakatifu utashuka useme na kila mmoja mmoja aliye tayari kusikia kutoka kwako, maana Bwana inaenda kinyume na kila roho chafu, naenda kinyume na kila masikio ya utafiti, roho za utambuzi kutoka kuzimu, ninaziseta katika jina la Yesu, bali uweza wako ukasimame. Mapepo ya usingizi, mapepo ya makwazo, mapepo ya kila namna yainukayo katika ibada, ninawaseta katika jina la Yesu Kristo. Huna mamlaka mahali hapa. Mapepo mliosimama kuzuia watu ili wasifunguliwe, kuwekwa huru, wengine wamekuja ni wagonjwa, wengine wana mtafaruku kwenye fahamu zao. Toka uache kwa jina la Yesu Kristo, na amuru moto wa Bwana ukapite mahali hapa, moto utakayefungua, moto utakayeteketeza kazi za shetani hazitakaa mahali hapa na kutulia kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, bali malaika zako na moto wa Roho Mtakatifu ukatembee mahali hapa. Roho Mtakatifu, fundisha kila mmoja mmoja kwa kadri ya uweza wa wewe Roho Mtakatifu kujua uweza watu wa kufahamu na kutambua, ukampe kila mmoja sawasawa Bwana, na kadri Roho Mtakatifu umechagua kumpatia leo, katika jina la Yesu nimeomba, amen. Amen. Haleluya. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Naomba tukae. Nakusalimu katika jina la Yesu. Tena nimesema ni mchungaji Leonard Dionisi. Yesu aliniokoa kutoka vile vifungo vya kipepo zamani, ile miaka iliyopita mingi kidogo, toka 2011 niliokoka mwisho wa mwaka, ilikuwa sio mwanzoni, mwisho wa mwaka kabisa niliokoka, nikamwamini Yesu kutoka vifungo vya giza. Yesu aliniita kwa utumishi wa kupata wokovu kwanza. Baada ya kuendelea kukaa kanisani na kuendelea na kuendelea, nikaanza huduma hapa na pale, kusubiri mastendi huko, hata kwenye matofali huko napita na hubiri, na baadaye nilisikia wito mkuu ndani yangu kama kwenda kumtumikia Mungu kama mchungaji. Amen. Nilisikia wito mkuu nikiwa shambani nalima shamba. Yaani nilipokuwa nalima shamba nipate pesa za kuja kununua nguzo, bati na ili tumwekee Mungu madhabahu. Pale pale shambani Mungu alisema nami mara tatu. Neno la mwisho katika ile maono aliniambia, usipoenda kuniabudu wewe na kunitumikia, wapo watakaoenda. Tangu siku ile nilitoka shambani nikaja kumtumikia Kristo. Amen. Hivyo ndivyo nilitoka huko kutoka uganga mpaka kuja kwa Mungu mwenyewe aliponiita. Amen. Naomba ukae, fungua mawazo yako, mwambie mtoto tulia. Amen. Mwambie mtoto atulie, asikubuguzi. Jirani yako anakuzungumzisha, tambua yeye amekuwa pepo kwenye ibada yako ya leo. Yaani ukiona jirani yako anakuzungumzisha wakati wewe uko kanisani, tambua kuna pepo limekwisha mvaa. Si hali ya kawaida. Tunapotenga chakula mezani tunahitaji kula, si ndio? Sasa mtu aje akuondoe kwenye chakula wakati ulikuwa una njaa. Unaonaje? Utashiba? Utashiba? Hauwezi kushiba kwa sababu kuna mtu amekuondoa kwenye chakula. Amen. Chakula hiki cha kiroho kinahitaji umakini mno, kinahitaji usikivu mno, ili uweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine za kiroho, inahitaji usikivu sana. Amen. Amen. Watu wengi wanakuja kwenye nyumba za ibada wanatamani kusikia mchungaji atasema nini, tamani kusikia Mungu atasema nini. Amen. Amen. Mungu atazungumza kwenye maisha yako kupitia mhubiri. Amen. Na ndipo unapaswa kupambanua katika fahamu zako na fikra zako. Je, sasa ninapokea nini? Ninasikia nini? Amen. Tunapoenda kwenye neno tuwe makini sasa. Amen. Ujumbe wangu unasema sisi tumestahilishwa. Sisi tumestahilishwa. Kama tumestahilishwa, kuna kinyume. Amen.
Kama kuna feki, kuna original. Haleluya, haleluya. Napozungumzia sisi tumestahilishwa, ni neno lenye maana kabisa ya Kiswahili kwamba mtu aliyepatiwa, kwa lugha rahisi, amepatiwa nafasi ya kuwa mahali fulani, kama sehemu, kama kupewa mji fulani, amepewa kitu fulani, amestahili kupewa, amestahilishwa kuwa mahali fulani ambapo hakustahili kuwepo. Amen. Kwa mfano mzuri tunasema hivi kwamba mimi sikustahili leo kusimama hapa mbele, labda sikustahili kusimama hapa mbele, lakini sasa nimestahilishwa ili niweze kusimama hapa mbele. Na nimesimama kama nani? Nimesimama kama mchungaji. Amen. Nimesimama kama mchungaji kwa sababu nimestahilishwa na aliyestahili kunistahilisha kusimama hapa. Tunaelewana eh? Tunaelewa eh? Maana yake yupo aliyenistahilisha mimi nije mbele nisimame mbele yako. Amen. Huyo aliyenifanya kunistahilisha nisimame mbele yako sio askofu wangu, sio askofu nilipookoka, hapana. Sio mjomba, hapana. Sio baba mkwe, hapana. Sio rais wa nchi, hapana. Amen. Kwa sababu hapa nilipo hatujasimama na tiketi ya rais kwamba ndio nimekuweka wewe pale usimame uwe pale mhudumu wa lile kanisa. Hapana. Unaelewa ninachosema? Kwamba yupo aliyenistahilisha na nikasikia ule wito mkuu ndani. Kwa sababu gani? Baada ya kuamini wokovu, kazi ya wokovu. Amen. Kwa hivyo hata wewe ulioko hapa hauko hapa kwa sababu umechagua tu leo uwepo. Yawezekana umekuja ndio uwepo, lakini kama utasikiliza vizuri utajua maana ya kuwepo hapa. Amen. Hautakaa kwa hasara wala hautakuwepo hapa kwa hasara. Utajua kwamba nimestahili kuingia hapa kanisani leo kwa sababu nimestahili kuja nisikie, na kama nimestahili kusikia, kumbe yupo anaweza kunistahilisha kuweza kuendelea kuwa na amani na Mungu, kuwa na uzima wa milele na Mungu. Amen. Amina. Ninazungumzia habari ya kustahilishwa. Amen. Amen. Amina. Kustahilishwa maana yake ni kile kitu ambacho ulikuwa wewe hauwezi kufikia hapo bila mtu mwingine kukuwezesha kuwa pale. Maana sisi kuja kwenye neema ya wokovu tulikuwa hatuwezi kuja peke yetu. Tulikuwa hatuwezi kupata hii neema ya wokovu pasipo mmoja ambaye mwenye uwezo wa kutustahilisha kuingia katika hiyo neema. Mwenye alikuwa na uwezo wa kutustahilisha ni Mungu mwenyewe. Aliyetengeneza njia ya kutustahilisha ni Mungu mwenyewe. Amen. Yeye alitustahilisha katika mwanae. Alitustahilisha katika mwanae tupate ukombozi, tupate neema ya kukombolewa. Amen. Kwa hivyo ukiwa umetambua kwamba nimepokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, basi sio wewe uliyetaka, bali yupo aliyekustahilisha kuingia kwenye neema ya wokovu na ile kiu ya kuendelea kukaa chini kutafuta uso wa Mungu. Amen. Huwezi kukaa chini ukasema nimeamua kuokoka wakati hakuna nguvu inayokuwezesha kusema umeokoka. Mtu aliyesema ameokoka amepewa nguvu ambaye imemstahilisha kuwa hapo katika sehemu ya neema ya wokovu. Amen. Na hiyo ni kazi ya Yesu tu pale msalabani. Baada ya Yesu kufa msalabani pale Kalvari, ndipo neema ya Mungu ilipoanza kwenye maisha yetu. Baada ya Kristo kufa msalabani na kufufuka, kwa kukubali kwenda kufa na kufufuka, pale tumepata ushindi wa neno la ukombozi. Amena. Kwa hiyo kufa na kufufuka kwa Yesu ndipo pia pale pale tunaanza kuingia kwenye neema, kwa sababu tumempata mtu aliyeshinda akaweza kutustahilisha kuingia kwenye hiyo neema. Wakolosai, ujumbe wangu umetoka mstari wa 12. Ujumbe wangu uko mstari wa 12, kipengele hicho cha mstari A kabisa. Lakini niko kwenye somo langu kabisa, nitazungumzia sana mstari wa 15 Na kuendelea mpaka wa 29. Amen. Jumapili iliyopita nilisema kitabu hiki cha Wakolosai kinaandikwa na Mtume Paulo. Paulo mwenyewe alikiandika mwaka wa 62 baada ya Kristo kwa amekufa na kufufuka, yupo kitabu hichi kiliandikwa. Amen. Baada ya Kristo kupaa kwenda mbinguni huko, Paulo aliitwa na Kristo. Kumbuka Paulo aliitwa kama mtume ambaye hakukaa na Yesu, mtume wengine kina Petro, kina Mathayo, hapana. Paulo baada ya Kristo amekufa, amefufuka, amekwishaenda na mbinguni, Paulo ndo anaitwa kuwa mtume wa kazi za ufalme. Paulo anaandika kitabu hichi akiwa gerezani, akiwa na hali mbaya ya mateso, anapata ujumbe kwa ajili ya kanisa la Kolosai. Sasa ninapozungumzia kwamba mstari wa 12 inasema hivi, 12, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Paulo aliandika kitabu hichi na mstari wa 12 anaenda kuambia watu wa Kolosai kwamba wamshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi katika nuru. Amen. Kwa hiyo tunaona kipengele hichi hapa. Paulo anarudi kule Kolosai anawaambia wandugu, ninyi mnapaswa kumshukuru nini? Kumshukuru Baba. Baba amefanyaje? Baba amewastahilisha na amewapa sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Nuru inayozungumziwa kipengele cha nuru, maana Yesu Kristo ndiye nuru ya ulimwengu. Anasema mshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Amen. Kwa hivyo sisi tuliokwisha mwamini Kristo lazima tujue ya kwamba wakati wote tumshukuru Mungu, na tukijua ya kwamba katika Kristo Yesu kuna sehemu ambayo Mungu ametupa ya urithi. Urithi ambayo tunapewa ni urithi wa thamani mno. Urithi wa kwanza ni kuwa naye milele. Urithi wa pili ni maisha yetu hapa duniani, kisha ni baraka za hapa duniani. Amen. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo tunaona hicho kipengele cha mstari wa 12, nimesema kwanza ni Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 12. Ujumbe wangu uko hapo. Paulo anarudi kule Kolosai, anataka watu wenye kuwa na shukrani mbele za Mungu. Anataka lile kanisa ni liwe na shukrani mbele za Mungu. Wakati ule wamepata neema, walistahilishwa na Mungu bure, maana inaandikwa katika Waefeso 2:8, maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, bali ilikuwa ni kipawa cha Mungu mwenyewe, mkapata neema ya wokovu. Wala mtu awaye yote asije akajisifia kwa matendo yake mwenyewe. Amen. Paulo anarudi huku anafafanua kabisa, anawaambia mshukuruni Baba aliyewastahilisha. Aliyefanyaje? Wastahilisha. Je, ni mara ngapi kama mtu wa Mungu ambaye umepata kuwa na afya njema, umeamka leo, umelala, umeamka, umelala ukiwa na afya njema, mara ngapi umelala ukamshukuru Mungu hata kwa afya aliyokupa? Mara ngapi ulimshukuru Mungu hata kwa pumzi unayovuta? Mara ngapi ulimshukuru Mungu hata kwa chakula unachokula? Mara ngapi ulimshukuru Mungu Baba ambaye ametoa sehemu ya urithi tena katika Kristo Yesu ambaye ulimwamini, tena amekupa sehemu ya kuchukua nafasi ya kuwa mtoto? Amen. Je, ni mara ngapi ulisharudi ukamshukuru? Paulo anarudi anawaambia mumshukuru Baba aliyewapa sehemu ya urithi katika nuru. Maana katika nuru ya Kristo ndipo kuna kila kitu ambacho Baba anahitaji ukirisi. Amen. Sijui tunaelewana wapendwa? Katika Kristo ndipo kuna kustahilishwa sisi ambaye tulikuwa hatustahili. Kumbuka, kabla hujamwamini Kristo ulikuwa haustahili kuitwa uliyestahili. Kwa mfano, mimi nilikuwa mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji wapi na Mungu na Mungu wapi na Mungu? Ni mbali kabisa, nilikuwa nimetengwa na Mungu mtakatifu. Mimi nikiwa mganga wa kienyeji nimetengwa mbali na Mungu kwa sababu Kwanza ninaamini Mungu na mizimu ya kwetu. Si unaona tofauti ilipo? Kwamba Mungu na mizimu ya kwetu. Mungu na mizimu ya kwetu haviwezi kuleta baraka timilifu ya kunipa uzima milele wala kusamehe dhambi ambayo inawezekana ninamchukia mwenzangu, inawezekana nina tendo baya ndani ya moyo wangu. Mizimu ya kwetu, Mungu na mizimu ya kwetu, je, ni Mungu gani? Kwa hiyo hapo kuna Mungu wa mizimu ya kwetu, ndio tunamuomba. Huyo Mungu wa mizimu unajua anakaa majabalini, makaburini, kwa mababu wa mila. Huyo hawezi kutustahilisha kutupa nuru ya hekima ya Mungu. Huyo hawezi kutustahilisha kutupa sehemu ya urithi. Sehemu yake ni pamoja na shetani kwenye ziwa la moto. Amen. Paulo anataka tendo la shukrani, tumpelekee Baba shukrani kwamba ni Baba aliyetupatia sehemu ya urithi, kwamba tutaweza kuwa na Mungu, tunaweza kupata kila kitu kwa huyo Mungu. Amen. Mstari wa 15 anasema hivi, naye mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Mstari wa 15 ndio sehemu yangu, naendelea katika somo la leo. Nimeruka wa 13 na 14, lakini ukitaka utausoma wakati wako, lakini naenda kwenye lengo langu na Mungu. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Yesu Kristo anatajwa kwenye mstari wa 15 kwamba yeye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Amen. Kila mmoja kwenye koo zenu kuna mmoja ambaye ni wa kwanza. Amen. Kila mmoja kwao kuna mmoja ni wa kwanza, si ndio? Katika zile familia, lakini huyo anaonekana kwenu ni wa kwanza. Yesu Kristo anaonekana kama mzaliwa wa kwanza wa Mungu kwenye mfano wa Mungu asiyeonekana. Tambua, Mungu tunayemwabudu ni Mungu anayeonekana kwa njia ya imani, sio Mungu anayeonekana kwa picha ya sanamu ya mwanamke ama mwanaume, picha ya nyota na mwezi, picha ya mnyama ama ya samaki, ya ng'ombe, ya mbuzi. Hapana, bali ni Mungu anayeonekana kwa sura ya imani tunapoamini kazi ya msalaba wa Yesu aliyoifanya pale Kalvari. Kwa hiyo Paulo anazidi kuambia kwamba naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwanza Yesu Kristo ndiye mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote duniani. Amen. Hapa nikifika nasikia neno la Mungu ni tamu kuliko asali ya nyuki. Tamu. Kwa sababu gani? Uweza. Yaani tunapotambua mambo haya uweza. Amen. Pale kwenye familia yetu tuna kaka wa kwanza. Kaka wa kwanza ni mkubwa, anaitwa Carol au Charles. Yeye kaka yetu wa kwanza ana maamuzi katika familia yetu kwa sababu yeye ni mkubwa wa kwanza pale nyumbani na ana mamlaka yote kama wa kwanza pale nyumbani. Amen. Yeye kama kaka wa familia hamwezi kufanya jambo bila kumshirikisha yeye kaka wa familia. Amen. Kwa hiyo tunapotaka kufanya jambo lolote, iwe ni sherehe, lazima yule kaka afahamishwe. Kaka, kuna sherehe. Je, ni harusi ya mtoto wako? Je, utafika? Ndipo atasema kwa kweli siwezi kufika kwa wakati huu, labda nauli sina. Lakini taarifa lazima iende kwa kaka wa kwanza ambaye ndiye amebeba ile mamlaka ya familia pale nyumbani kwetu. Amen. Kwa sababu yeye ndiye mzaliwa wa kwanza katika familia ya mwanadamu. Amen. Sasa hebu tutoke kwenye mambo haya ya familia ya binadamu, turudi kwenye hili neno, anasema naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Ina maana kabla ya viumbe vyote kuwapo, kabla ya vitu vyote kuwapo, yeye ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu aliyekwisha kumuumba kuja kuwa kama mtawala wa Mungu mwenyewe. Amen. Amen. Sikiliza mstari wa 15, nataka tusome kwenye kitabu kingine. Mstari wa 15, Waebrania 1:3. Waebrania 1:3. Kwa nini? Wa kwanza ni mzaliwa wa kwanza katika viumbe vyote. Huyu ndiye ambaye alitupa neema ya wokovu. Huyu Ametustahilisha kuwa na sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru ya Kristo. Amen. Pasipo huyo mzaliwa wa kwanza hatuna tumaini lolote hapa duniani wala ishara yoyote mbele za Mungu aliye hai. Naye ni mfano wa Mungu asionekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Soma Waebrania hiyo 1:3. Naomba usome mwenye Biblia.
Nitasoma mstari wa 4. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu.
Umesikia hiyo? Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akavichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, akaketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu mbinguni. Amen. Kuna sababu za kwa nini yeye anaitwa mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, na tumepokea sehemu ya urithi katika hiyo nuru. Sababu Waebrania mwandishi anatuambia yeye amekuwa mng'ao wa utukufu wake Mungu. Amen. Yeye ni mng'ao wa utukufu wa Mungu. Amen. Ndani yake ndipo kuna ule mng'ao ama ule utukufu wa Mungu wenye uwezo wa kutustahilisha kuitwa watoto wa Mungu, wenye uwezo wa kutustahilisha kuitwa wana wa Mungu, wenye sehemu na urithi katika sehemu ya utakatifu wa Mungu. Amen. Na chapa ya nafsi yake, yeye kuna utukufu na chapa ya nafsi ya Mungu katika Kristo. Amen. Ndani yake ndipo kuna chapa ya Mungu, utakatifu wa Mungu, na ile chapa ya kimungu ipo ndani ya Kristo. Amen. Tunajua chapa. Chapa tunazijua. Ngoja nikuonyeshe chapa. Unaweza ukaiona chapa. Tunapozungumzia chapa ni kama vile muhuri fulani. Amen. Sio kama, ni muhuri. Inazungumziwa tu kwa lugha nyingine, anatuambia chapa. Chapa ni ile hali ya kama ni muhuri kutambulisha yeye ni chapa ya Mungu au chapa ya kitu hiki ni kitu fulani kinavyokuwa na chapa yake hii. Nikikuonyesha hii chapa hapa utaielewa ni wa kampuni gani tu. Au nikuonyesha hata hii ya hapa ndani kidogo, lakini hapa imefichika, ngoja nitafute. Kuna chapa moja iko hapa, nataka nikuonyeshe hiyo chapa uione. Kuna sehemu imegongwa chapa katika kitabu changu hiki. Ehe, naona hii chapa. Hii chapa hapa, muhuri huu. Hii chapa iliyopigwa hapa. Hizi chapa mbili. Hii chapa ya kwanza inaonekana ni ya kibox. Muhuri huu, si ndio? Ya pili inaonekana ya duara. Lakini chapa zote ni za kampuni moja. Mwenye kampuni hii akija akiona hata kama hii ni ya kiboksi na akiangalia ya duara, ni chapa moja inayojitambulisha kwamba ni chapa yao, waligonga kwenye kitabu hichi ndio waliokitoa kwetu. Amen. Sijui unaelewana? Yaani muhuri huu, hizi chapa ni za kampuni moja, ni za taasisi moja ambayo imetupa sisi Biblia. Kwamba watakapoona hizi chapa mbili wanasema hii Biblia ilitolewa na sisi. Amen. Kwa hiyo hapo tunakuja kuona kitu ambacho nini ambacho kinaonekana hapo. Biblia inatuambia yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake. Yaani yeye ndiye mng'ao wa utukufu wa Mungu na chapa ya Mungu. Yaani yeye ana utofauti, yeye ndiye chapa ya Mungu mwenyewe. Kama nilivyosema ule muhuri. Ule muhuri ni wa aina moja, pamoja muonekano moja ni wa kiboksi, moja ni wa duara, lakini ni chapa moja ya kampuni moja iliyogonga ule muhuri. Amina. Kwa hiyo tunapoona anasema yeye ni mng'ao na ni chapa ya nafsi yake. Kristo ndiye ambaye amebeba chapa za Mungu kuja kutustahilisha sisi kuwa ni wagonjwa tupokee.
Uzima, kutoka kwenye vifungo vya dhambi, kutoka kwenye mateso, kutoka kwenye laana, kutoka kwenye kila aina. Ile chapa ya kutuondoa ni chapa zilizo katika Kristo ambaye ni nafsi ya Baba. Anasema hivi, akavichukua vitu vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, akaketi mkono wa kuume wa Mungu uko juu. Mkono wa ukuu wa Mungu uko juu, tena wa kuume. Amen. Tunaona mwenye chapa hizi ni Yesu. Yesu baada ya kutusamehe, baada ya kusamehe dhambi zako, baada ya kumwamini unasamehewa dhambi. Lakini tu tendo hili baada ya Yesu kufa pale msalabani, aliposema imekwisha, ilimpasa kila mtu kumwendea. Tayari alisema yamekwisha, naye alipaa kwenda mbinguni mkono wa kuume. Leo tunamwamini Yesu na kumwendea yeye aliye chapa ya Mungu, aliyetustahilisha. Yeye yupo mbinguni na uweza na kila kitu kipo kwenye uweza mikono yake. Sema alivichukua vitu vyote mikononi mwake: dhahabu, fedha, mavazi, watoto, amani, furaha, afya njema, viko mikononi mwake. Kwa kuwa yeye nani? Mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Amen. Lakini Wakorintho wa pili 4:4. Soma Wakorintho wa pili 4:4. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Unasema hivi, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao, wasiamini isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Amen. Pointi yangu kabisa ya msingi iko kwenye mstari huu, lakini mstari mzima unatuambia mbadala, unatuambia ambao ndani yao Mungu wao. Tunaona hata Mungu hapo ni herufi ndogo, sio Mungu wa mbinguni naye mwabudu. Anasema kuna watu wamekaa katika kipengele hiki, Mungu wao ni Mungu wa dunia hii, yaani wanamkiri shetani na kuendelea kumwamini huyo shetani na kuendelea kufuata uwezo wake. Anasema hivi, hiyo nne, anasema Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao, wasiamini, wasizukiwe na nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Amen. Kwa hivyo tunaona mstari wa 4 unatuambia wazi kwamba wapo watu ambao shetani ambaye ni Mungu wa dunia hii amekwisha kupofusha macho yao ili wasipate kuzukiwa na ile nuru ya mwangaza wa Kristo, wasije wakazukiwa na ule utukufu wa Mungu, ili wasiondoke kwenye vifungo vyao, wasiondoke kwenye hali ya mateso yao, wasiondoke kwenye hali ya nguvu zile zinazowakamatilia na kuwakandamiza, ili wasizukiwe na nuru ya Injili ya Kristo. Maana Injili inapokuzukia, inapokuja kwako Injili, Injili ni habari njema za ufalme, Injili ni habari za ukombozi, Injili ni habari za amani, Injili ni habari za urejesho, kuwatoa watu mateka, kuwaleta katika ufalme na baraka za Mungu. Kwa hiyo shetani anachokifanya kwenye mstari wa 4 kwamba amewapofusha huyo Mungu wa dunia, amewapa shughuli nyingi, amewapa mambo mengi, hofu, amewajazia mtazamo hasi usiozaa. Lakini anasema wasizukiwe na ile nuru ya Injili ya utukufu wa Kristo aliye sura yake Mungu. Yesu Kristo ndiye sura ya Mungu. Pale unapomwamini Yesu Kristo, pale ndipo unamwamini Mungu Baba kwenye kiti cha enzi. Maana Yesu amebeba chapa ya sura ya Mungu. Amen. Ni kama vile kwenye familia kuna mtoto amefanana na mama yake na baba yake. Unasikia huyu mtoto amefanana na baba yake kweli? Amebeba sura ya nani? Ya baba yake. Amen. Kwa mfano nani wewe unasema amefanana sana na baba yake? Niambie mmoja, nataka mfano kutoka kwako mmoja. Nani anasema mtoto wangu amefanana kweli na baba yake? Au mmoja amefanana kweli na mama yake? Naomba mmoja nisaidie. Naam. Sema kwa ujasiri maana tuko kazini. Naam. Yohana akafanana sana na baba yake. Tunaona maana amebeba ile sura, unaelewa? Yaani amebeba ule muonekano wa sura ya baba.
Yesu Kristo amebeba ile uhalisia, amebeba ile sura ya uungu, amebeba ile sura ya utakatifu, na yeye ametoa sehemu ya sisi kushiriki ile sehemu ya uungu ya utakatifu katika nuru ya Kristo, ili tuweze kuwa na baraka za kila namna, ili tuweze kuwa na kufunguliwa, tuweze kuwekwa huru, tuweze kuona amani, tuweze kuona kibali mbele za Mungu. Yesu Kristo tutakapomwendea tukiwa wanyenyekevu kama yeye alikuwa mnyenyekevu, mpaka akaenda msalabani, mpaka akakirimiwa jina lipitalo kila jina, ni kwa sababu alionekana tu mnyenyekevu, ana umbo kama la binadamu. Ndipo ikaandikwa, kila goti litavunjwa, litapigwa na vitu vya mbinguni, na kwa kila ulimi utakiri ya kuwa Yesu Kristo ndiye Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa nini? Kwa sababu Yesu amebeba picha yote ya asili ya Mungu. Ndani yake kuna kila unachokihitaji. Ni nini unahitaji mchana wa leo? Unahitaji amani ya moyo wako, unahitaji tumbo la uzazi wako liweze kufunguliwa. Je, unahitaji kazi yako? Je, unahitaji baraka? Je, unahitaji huduma yako na Mungu? Je, unahitaji kuona nguvu za Mungu? Inahitaji kumwangalia yeye aliye asili ya mfano wa Mungu asionekana, yaani Yesu Kristo aliyezibeba chapa za Mungu ili akuchape katika utukufu wa Baba, akuchape katika utukufu wa Baba, akuponye nafsi yako. Ni Yesu Kristo peke yake. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16. Niko nazungumzia ujumbe unaosema sisi tumestahilishwa, maana tukustahili atakuwa hapa, bali yupo aliyetustahilisha, ni Yesu Kristo aliyechapa za Mungu na mwenye sura ya Mungu ya utukufu ni Kristo, na sisi tunapaswa kutembea katika nyayo zake. Haleluya. Korinto wa Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16. Bible say, Biblia inasema hivi, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemwona wala awezaye kumwona. Heshima na uwezo una yeye hata milele. Amina. Amen. Ni Yesu Kristo ambaye yupo kwenye utukufu mkubwa. Anasema Biblia inaniambia, ambaye ni yeye peke yake hapatikani na mauti. Yesu Kristo ndiye hawezi kupatikana na mauti. Yeye alikufa akafufuka, kaburi lilimtapika, ndani yake kuna mauti tena. Napozungumzia mauti, nazungumzia kipengele kikubwa mno. Mauti, tutakufa kwenda kaburini. Baada ya kufa kwenda kaburini, kuna kufufuliwa, kuna mauti tena ya pili. Mauti ya pili ni ile ya kutupwa jehanamu ya moto milele. Mauti ya pili ndio hiyo. Kwa hiyo mtu anapomkiri Yesu na kuacha matendo mabaya, kuondoka kwenye njia mbaya na kumwangalia huyo mtakatifu, basi pale kinachotokea, yeye Kristo alishinda mauti, na ndivyo sisi nasi tulioungana naye, ambaye aliye mng'ao wa utukufu na chapa ya Mungu, tunakuwa pamoja naye juu mkono wa kuume tukiimba. Na huduma ambayo haitaisha ni huduma ya kuimba. Waimbaji mwendelee kuimba na kuimba, maana huduma pekee mbinguni haitakaipite ni ile ya kuimba mtakatifu, takatifu, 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 takatifu. Haitapita hiyo. Kwa hiyo mwimbaji ukiwa na akili utatambua kumbe kuna uimbaji haitapita, itaendelea. Mimi kuchunga itapita mzee, nitaenda kutoa hesabu tu. Umeelewa? Ya kwangu mimi nitaenda kutoa hesabu, itapita. Sitachunga mbinguni. Lakini uimbaji wote tutaimba. Mwenye alikuwa hataki kuimba na mwenye alikuwa amekaa kimya siku hiyo, wote ni waimbaji kule mbinguni. Hakuna sauti ya kwanza wala sauti ya pili, wote tunaimba. Hakuna sijui wewe umekosea sauti ya tatu, sijui wewe ni ngapi unaimba, hakuna ile biashara. Wote tutaimba. Amen.
Kwa sababu gani? Tumeunganika na yule aliyetustahilisha na ametupa sehemu ya kuwa warisi wa sehemu za ufalme katika nuru ya Kristo ambaye inazuka kutupa hiyo sehemu ya urithi. Amen. Sikiliza, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemuona wala awezaye kumwona. Heshima na uweza na yeye hata milele. Amina. Vinakaa na yeye. Heshima, heshima, uweza una yeye hata milele. Amina. Yeye ni Mungu asiyeweza kukaribiwa kwa mambo ya mwilini. Yeye hawezi kukaribiwa kwa macho ya kawaida, anakaribiwa katika roho, tunamuona katika roho. Yeye ni mng'ao na utukufu wake haukaribiwi kirahisi rahisi kwa namna ya kumwendeavyo, kama tunavyoenda kutafuta kazi, tunavyoenda kutafuta biashara fulani. Yeye tunamwendea katika utakatifu na kumkaribia katika utakatifu wa nafsi zetu. Haleluya, haleluya. Yohana 1:18 mstari wa 15 nauzungumzia huyo peke yake, nipo hapo nazungumzia mstari wa 15. Hata kama unajenga fundisho utaenda kufundisha wenzako, huo ni mstari wa 5 pekee nauzungumzia hapo mpaka sasa. Nimesema wa Yohana 1:18. 18 Biblia inasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Hakuna mwanadamu wakati wowote mwingine aliyemuona Mungu Baba, bali yeye Mungu Mwana, yani Yesu Kristo ni Mungu Mwana. Biblia hapa imeweka wazi Yesu Kristo, yani Mungu Mwana. Nasema wakati wote aliyemwona, ila Mungu Mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua Baba. Kama alimfunua Baba, alimuona Baba. Amen. Kwa hivyo nini maana yake? Tunataka kuona kwamba Yesu Kristo pekee ndiye aliyeufunua Baba na ndiye anayemfunua Baba kwenye mapenzi yetu sisi. Amen. Yesu ndiye anayemfunua Baba. Kwa mfano, mimi ninakuwa mtu mzima au ninapoteza maisha katika ulimwengu huu. Amen. Na mtoto wangu Laurenti, yeye anabakia katika mji ambao nilikuwa naishi. Yeye atakuja kuleta historia yangu mimi, atakuja kunifunua mimi kwamba nilikuwepo baba, nilikuwa hivi hivi hivi, ataanza kunielezea yule yeye. Kwa hiyo atafunua, atanielezea baba yangu alikuwa anaitwa nani, baba yangu asili yake labda ni Mchaga vile, baba yangu alikuwa ametokea sehemu fulani na sehemu fulani, aliishi hapa, alikuwa anafanya kazi fulani. Huyu atakuwa ananifunua mimi, ananifunua jinsi nilivyo, ananitambulisha kwa watu. Amen, amina. Mungu Mwana peke yake ndiye aliyemuona Mungu Baba, na yeye ndiye aliye kifuani mwa Baba. Huyu peke yake ndiye aliyemuona Baba, na huyu ndiye mwenye thamani ya utukufu. Tunapomwendea yeye, tunaponyenyekea kwake, tunapomwangalia yeye aliyekuwa msalabani, tunapokea zaidi ya kushinda na zaidi ya kushinda na zaidi ya kustahilishwa na kustahilishwa zaidi. Amen. Kwa hiyo Yohana anasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Mungu Mwana pekee ndiye aliyemuona katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Amen. Kwa hiyo Yesu anafunua mapenzi ya Baba yake. Mwanangu Laurenti anaweza kaja akawaelezea habari zangu wakati mimi labda sijakuwepo wakati huo hapa. Yesu Kristo amechukua mapenzi yote ya Baba kuja kutufunulia habari za upendo, habari za amani. Wamekudharau, wamekukataa, wamekusema vibaya, lakini Yesu Kristo unapomwangalia aliyekufa sasa yupo mkono wa kuume tena wa ukuu wa Mungu. Yeye analeta habari za amani, Habari za uponyaji, habari za hekima, habari za maarifa, zote zipo mikononi mwake aliye asili ya Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa viumbe vyote. Amen. Amen. Wakolosai mstari wa 16. Wakolosai mstari wa 16. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote vikubwa, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Mstari wa 16, mnasikia vizuri eh? Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni, vilivyo juu ya nchi, na visivyoonekana na vinavyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka au vyote au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Amen. Viliumbwa kwa njia yake na viliumbwa kwa ajili yake. Umeelewa hiyo? Havikuumbwa kwa mapenzi ya kitu kingine, bali vitu vyote viliumbwa kwa mapenzi ya Mungu, viliumbwa kwa njia yake na kwa mapenzi yake na viwe kwa ajili yake. Amen. Hapa kwenye mstari nataka uangalie vizuri. Hapo imeelezwa vitu vyote viliwekwa, vilivyopo mbinguni, vilivyopo kwenye nchi, vyote vilifanywa na yeye, viliwekwa mikononi mwake. Anasema iwe ni, anazungumzia hapa kitu cha kwanza, anasema vitu vya enzi, vitu vya enzi. Kuna vile vitu vya enzi, enzi fulani fulani kwenye koo zetu kuna enzi, unakuta kuna vitu tunaviita enzi mbalimbali, enzi ambazo zimeanzishwa zamani, enzi fulani zimeanzishwa zikakalishwa na mamlaka zimewekwa mle. Zile enzi zimewekwa na falme, zile enzi zina usultani. Ili neno usultani mara nyingi imetumika kwa dini zingine zile za Kiislamu. Neno hili ni kama la Kiarabu. Usultani maana yake ni hali fulani ya ule ucheo, ile mamlaka fulani, usultani ambao unaendelea, zile enzi ambazo zinaendelea. Anasema pamoja na hivyo vyote, vyote vilifanywa, haviwezi kukaa, vyote viko chini yake, vyote viko kwenye mamlaka yake, visivyoonekana, vinavyoonekana, hivyo vya enzi, usultani, enzi au mamlaka, vyote viliumbwa kwa ajili yake. Hivyo vyote, mamlaka, usultani, sijui vitu vya enzi na enzi zinazoendelea kukaa, mamlaka zinazoendelea kutawala, za kipepo na zisizo za kipepo, zote zipo kwa ajili yake, zote zipo kwa ajili yake. Yeye ndiye mwenye uwezo wa kila kitu kukiamuru kifanye hivi na kukizuia hiki. Kwa hiyo mapepo hawawezi kumzuru mtu, yeye yuko juu ya hizo enzi, yeye yuko kila juu ya sultani, kila juu ya mamlaka, yeye yuko juu ya hizo mamlaka. Hakuna uchawi, hakuna uganga, maana yeye ndiye ameumba vyote, iwe usultani, iwe enzi, iwe mamlaka, vyote vipo kwenye uwezo wake. Haviwezi kutenda ikiwa wewe umemjua yeye ni nani, kwamba yeye ndiye mzaliwa wa kwanza wa Mungu kama mfano wasionekana, Mungu asionekana, yeye mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, na vyote viko katika utukufu wake. Aliye mng'ao na chapa za Mungu katika nafsi ya Mungu ni Kristo peke yake. Kwa hivyo utakapotembea ukitambua kwamba naye pia ndiye, kumbe ndiye huyo ambaye alipata mauti na hakuna mauti itakayofikia tena, hayupo, hakuna mauti katika Kristo tena. Amen. Kwa hiyo tunaona mstari wa 16 na anasema au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa ajili yake na kwa ajili yake, viliumbwa kwa ajili yake, viliumbwa kwa njia, viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake, viliumbwa kwa njia yake. Yaani hakuna kitu kilichoko pasipo njia ya Kristo kitokee hicho kitu. Tukisoma katika Yohana 1:1 anasema, ukisoma mstari kama wa 4 anasema yeye ndiye, hakuna kitu kilichoumbwa pasipo yeye, na maana yeye ndiye aliumba kila kitu. Ndio maana tunasema yeye ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, ambaye kwanza alikuwa neno kwa Mungu, akazaliwa kwa tumbo la Mariamu, akadhihirishwa akauvaa mwili. Yeye Mungu asiyeonekana, mfano wa Mungu asiyeonekana ni Yesu Kristo pekee. Amen.
Kwa hiyo tunaona mstari wa 16 tunapata katika ile Yohana 1:3, koma, tunaruka tunaenda mstari wa 10. Tutaweza kuona mstari huu jinsi unavyotuambia nani huyu. Tutasoma mstari wa 3, Yohana sura ya kwanza mstari wa 3, tutaweka mkato, tutaruka tutaenda mstari wa 10. 3 inasema hivi: vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Vyote vilifanyika kwa huyo nani? Huyo Kristo Yesu aliyekufa msalabani na akafufuka. Na pasipo huyo hakina chochote kilichofanyika. Tambua vitu vyote Kristo anavijua. Magonjwa na kila hali unayopitia Yesu anaiona. Wewe ni kufungua moyo wako, kupeleka mawazo yake mbele za Kristo. Yawezekana wamekusingizia, wamekuonea, yawezekana wamekudharau, yawezekana umetapeliwa, yawezekana umeibiwa, yawezekana umesema vibaya, yawezekana ni magonjwa, yawezekana umekata tamaa. Nataka nikwambie, yeye vyote vilifanyika kwa huyo, na pasipo huyo hakuna chochote kilichofanyika. Yeye ndiye awezaye kurejesha amani. Yeye ndiye awezaye kuleta hekima kwenye maisha ya watoto wako, kuleta hekima kwenye ndoa yako, kuleta baraka kwenye familia yako, kuleta baraka kwenye ndoa yako, kuleta amani kwenye moyo wako. Ni yeye ambaye alifanya vitu vyote, pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Amen. Utumishi tunaofanya sio kwa sababu mimi nilienda kusomea chuo. Hapana, ni kwa sababu yeye amenistahilisha niweze kusimama katika sehemu ya urithi, niweze kusimama na kusema habari zake za maisha. Wa 18 unasema hivi. Wa 10 unasema hivi: alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Biblia inasema alikuwepo ulimwenguni, alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuweko, wala ulimwengu haukumtambua. Yaani Yesu alikuja hapa duniani akiwa neno na akavaa mwili, lakini baada ya ulimwengu alipokuwa hapa duniani, ulimwengu nao ulipata kuwepo, lakini katika ulimwengu huu alipokuwepo Yesu, ulimwengu kawepo na hawakutaka kumtambua kama yeye ndiye Yesu ambaye mwenye uwezo aliyefanya vitu vyote. Ulimwengu ulimkataa. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako. Yaani yeye alikuwepo ulimwenguni na ulimwengu ulipata kuwepo, na baada ya ulimwengu kuwepo, yeye hawakumtambua. Yaani tunasema jana nilikuwepo, yaani leo nipo, mwezi ujao labda nimefariki, nimepita, safari yangu imeisha. Lakini walioko nyuma wanasahau kama alikuwepo mtu fulani na alikuwa mtumishi na tulikuwa naye hapa kanisani, unakuta anasahaulika au hawatambui. Ndicho Biblia inachoniambia kwamba alikuwako ulimwenguni, hata ulimwengu uliweza kuwepo, lakini yeye alipokuwa hapo ulimwenguni hawakutaka kumtambua, hawakumtambua yeye. Yesu ni chapa za Mungu, ndiye mng'ao utakatifu wa Mungu. Mapepo hayawezi kukaa na huo utukufu, magonjwa hayawezi kukaa na huo utukufu. Huo utukufu unafukuza kila laana za shetani, unafukuza kila adha, unaondoa kila kifungo, unaondoa kila mateso, kuweka kando. Amen. Waefeso 1:10, tutaweka mkoma, tutaenda mstari wa 21. Waefeso sura ile ya kwanza, nazungumzia mstari wa 16. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 10, tutaweka koma, tutaweka mkato, tutaenda kusoma mstari wa 21. Mstari wa 10, Biblia inasema hivi. Biblia inasema, yani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu utakaovijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia, naam, katika yeye huyo. Na ndani yake sisi nasi tulifanywa warisi, huku tukichaguliwa tangu ulimwengu Sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Huo ndio mstari wa pili, unaishia kwenye mstari wa 11. Amen. Kwa nini tumesema hivyo? Mstari wa 10 hauna koma, unaenda kumalizia koma mstari wa 11. Amina. Sasa tunaona mstari wa 10. Huu mstari wa 16 umetuambia vitu vyote vilifanyika kwa yeye, vya masultani vilifanyika kwa njia ya yeye, enzi vilifanyika kwa njia ya yeye, kwa sababu yeye ndiye mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, yeye ambaye mwenye sura ya Mungu asiyoonekana, yeye peke yake. 10 inatuambia hapo, yaani akuleta madaraka ya wakati mkamilifu, kujumlisha vitu vyote kwa Kristo. Yaani ni Mungu Baba pekee wakati wote anayeleta madaraka, anayeleta yale madaraka ya umiliki wetu, akijumlisha vitu vyote tuvipate ndani ya package moja, anaitwa mtu anaitwa Kristo. Amen. Madaraka, unajua madaraka, yaani akileta madaraka, yaani akuleta madaraka ya wakati mkamilifu, kuvijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni, vitu vya duniani pia, na katika yeye huyo. Yaani Mungu Baba anakusanya kila kitu. Mungu Baba mapenzi yake ameyafunga kwa mwana. Basi anapoyaleta mapenzi yake anakusanya kila kitu. Ni sawasawa na mtoto na baba. Baba anaweza akasema acha nipatie mtoto wangu urithi wa sehemu zangu, sehemu mbalimbali za biashara zangu. Na ni sehemu ya urithi ambayo kwanza wazazi wa kimila wa duniani, sio wa kibinadamu, tulianza urithi, ameanza kuturithisha Mungu mwenyewe. Kwa hiyo sisi tunaiga sehemu ya kurithisha. Basi baba anasema hebu nichukue kila sehemu iliyo sehemu ya mamlaka yangu nimrithishe mtoto wangu fulani. Wangapi wanajua jambo hili? Wangapi wanajua kwamba kuna wakati baba anaweza kumrithisha mtu au kweli ishatokea hivyo? Naam, tuambie walifanyaje? Amen.
Babu yangu alipoona amezeeka, akaita watoto wake, akawa anagawa, kulikuwa na ng'ombe na mashamba, kwamba anagawa kwa ng'ombe wawili, mwingine mbuzi, mwingine nyumba, mwingine gari.
Amen. Tunasikia anatuambia baba yake alipokuwa ameona amezeeka, alipoona yeye sasa ni mzee, sasa alisema kwa wakati huu akawaita watoto wake kuja kuwakabidhi vitu ambavyo alikuwa navyo, kwamba zile mali alizokuwa nazo akasema ninawapatia wao, ni sehemu ya urithi. Lakini sehemu hii ya urithi ni sehemu ya wanadamu ambayo inapita. Sehemu tuliyorithishwa sisi ni sehemu ya urithi wa kuwa na sehemu hata uzima wa milele mbinguni na Mungu milele yote. Pamoja tutarisi vyakula, tutarisi baraka mbalimbali, tutarisi magari, majumba, lakini baraka ya watakatifu ambayo Kristo anaenda Baba anaturithisha ndani ya Kristo ni baraka iliyokuu mno. Amen. Yaani kuleta madaraka ya wakati. Kristo ndiye alileta madaraka ya wakati. Baba alimuona Kristo na Kristo alileta madaraka ya wakati tuliopo sasa. Sasa kila mtu amwendee Mungu, lazima muendee Kristo ambaye huleta madaraka ya Mungu katika utukufu wa Baba, kumpa neema ya uzima na amani tele. Kristo. Amen. Baada ya kumleta akavijumlisha vitu vyote katika Kristo. Mungu Baba amejumlisha fedha, magari, amani, afya njema, uzima wa milele vimejumlishwa ndani ya Kristo. Unataka watoto wapo kwa Kristo, unataka amani ipo kwa Kristo, unataka furaha ipo kwa Kristo, unataka kuwa mtu mkuu katika maisha unayoishi, katika huduma yako inapatikana ndani ya Kristo. Inahitaji magoti na unyenyekevu kumwendea. Uzidi kumwamini, uzidi kuchuchumaa kwake, uzidi kumsikiliza, uwe na magoti mengi mbele zake. Amen. Ndani yake huyo vitu vyote vimejumlishwa, amani imejumlishwa, magonjwa hayawezi kukaa, uzima upo kwa Kristo umejumlishwa, na baraka zote zimejumlishwa, dhahabu zimejumlishwa. Hata na ile kauli anasema dhahabu ni mali ya shetani, dhahabu ni mali ya Mungu. Biblia inasema vyote vilivyojaza nchi, fedha, dhahabu na mali na watu wote na vyote ni mali ya Mungu. Amen. Vyote vimejumlishwa katika Kristo. Wewe unataka kuchimba dhahabu, ni mchimba dhahabu. Usihangaike kwenda kutafuta damu ya kafara, sijui ya mbwa, sijui kafara ya mtu, tumtoe mtu mwenye upara fulani.
Kuna desturi kama hizo kule kwetu, alimkamata jamaa mwenye upara. Kuna upara kama sola hivi. Wakaenda sehemu moja hivi, alisema kuna hizi dhahabu na rupia. Wakasema tumpeleke hapo tukamchinjia hapo damu ili tupate rupia. Huyu ni shetani. Shetani sura yake ni ya namna hii. Wakamdanganya baba wa watu, wakaenda kwa siri, nasikia wakafika pale, yule baba akastuka. Alipostuka alitoka baruti mbio vibaya, mbio sana. Nini? Hii ni akili za wanadamu ambazo shetani waingizia watu kuona shetani ndiye mwenye dhahabu, ndiye mwenye zile rupia. Rupia zilikuwa ni fedha, Wajerumani waliziacha, walikuwa wamezitengeneza kwa njia ya dhahabu, madini ya thamani hazitoki kwa shetani. Dhahabu iko ardhini, Mungu ameumba. Je, shetani aliumba popote? Dhahabu ni za Mungu. Vyote, fedha na mali na vyote vilivyojaza nchi ni mali ya Bwana, Biblia inasema. Sasa nimekuwaje mali ya shetani? Ni uongo wa shetani kwamba wewe ni mchimba dhahabu, kwamba mchimba dhahabu ni kazi mbaya, lazima nikatumie kwanza madawa. Ni ujinga wa asili ya shetani na elimu ya shetani ametudanganya kutoka tulipokuwa tunakuta hizo mila, lakini hizo mila mtu aliyokoka unakuwa na akili. Je, watu waliokoka wachimbi dhahabu? Nikuulize swali, hakuna wachimba madini wakubwa matajiri wakubwa ni wa Pentekoste na wameokoka wanaenda mbinguni, ni wachimba dhahabu. Kwani waliotumia dhahabu Israeli kujenga mahekalu na kadhalika, kina Sulemani mahekalu makubwa waliojenga kina Ibrahim dhahabu, walikuwa na madhahabu, wakakusanya madhahabu, kwamba yalikuwa kwa shetani. Mungu aliwarithisha na hekalu la Yerusalemu likajengwa sehemu na nakshi za dhahabu mbalimbali zikawekwa pale kipindi hicho. Kwa hivyo kama ni ya shetani, Mungu aliumba zaidi? Hamna. Kila kitu tumesikia ni mali ya nani? Unahitaji amani, amani ni mali ya Bwana, nayo inapatikana wapi? Kwa Kristo mfalme wa amani. Haipatikani mahali pengine, inapatikana kwa Kristo mfalme wa amani. Yesu ndiye tajiri, tajiri wa matajiri. Yeye ndiye mfalme wa amani, mfalme wa afya njema. Yeye ndiye aletaye afya njema kwenye maisha yako. Utakapomkiri na kumwamini, ataleta afya njema, ataleta adabu njema, ataleta mazungumzo mema, ataondoa kila kilichofaa, analeta chema. Kwa sababu gani? Vitu vyote Mungu amevijumlisha ili kuleta madaraka ya wakati huu. Amen. Amina. Yaani vitu vyote vya mbinguni na vitu vya duniani leo katika yeye huyu nani? Kristo. Mstari wa 11, na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali. Tangu lini? Awali, sawa sawa na kusudi, sawa sawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Hapa inatakiwa akili zisensi kidogo. Anayefanya mambo yote kwa shauri lake mwenyewe ni Mungu, haingiliwi na mtu, ni Mungu. Mungu anafanya kila shauri kwa mapenzi yake mwenyewe, hataki mtu amwingilie waanze kupanga mipango na Mungu. Kuna mtu alikaa na Mungu akaanza kupanga mipango. Wokovu umepata bure, amekuambia kazi ni kuniomba, omba tu wewe, nyenyekea, tafuta kwangu, utavipata unavyohitaji. Kwa sababu hata sisi jamani, tumepata kuwa ile sehemu ya urithi kwake yeye ambaye, Biblia inasema kwake yeye ambaye anafanya kila shauri, kwamba anafanya mambo yote kwa shauri lake mwenyewe. Amen. Katika Isaya anaitwa mshauri wa ajabu, anaitwa Mungu mwenye nguvu. Umemwona huyu mshauri wa ajabu, yaani yeye ushauri wake ni wa ajabu. Unataka kuzungumza na Mungu, zungumza naye kwa njia ya maombi, utamsikia Mungu, lakini huwezi ukamshauri kufanya jambo Mungu. Mungu anafanya kila kitu kwa shauri la mapenzi yake, na yote ameweka mikononi mwa Yesu. Amen. Unataka watoto, unataka nyumba nzuri, nenda kwa Yesu. Unataka amani, nenda kwa Yesu. Unataka furaha, nenda kwa Yesu. Unataka ulinzi, nenda kwa Yesu. Unataka kuinuliwa, nenda kwa Yesu. Unataka kibali, nenda kwa Yesu. Amen. Chochote unachokitaka kipo kwa Kristo ambaye ni chapa za Mungu. Amen. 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 Tunaona mstari wa 21 nasema hivi: juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ulimwengu ujao pia. Hakuna jina lililo jina kama jina la Yesu Kristo. Amen. Hakuna jina litakalotajwa humu ulimwenguni, vile vitu vya usultani vya enzi Ziwe mamlaka na vyote. Hakuna jina litakalotajwa lenye mamlaka ya kuponya, mamlaka ya kufungua. Yote imewekwa ndani ya Kristo Yesu mwana wa Mungu. Akavitisha vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake unayekamilika kwa vyote katika yote vyote. Mstari wa 22 anasema hivi, akavitia vitu vyote chini ya miguu yake. Vitu vyote vimewekwa chini ya miguu ya Kristo. Wewe naye umetiishwa chini ya mamlaka ya Kristo. Ukikataa kuwa chini ya mamlaka ya Kristo, tambua kuna sehemu unakwea pengineko unaenda. Yawezekana unakuwa pengineko unaenda kwenye msimu, yawezekana unakuwa pengineko unaenda kwa mababu wa mila, lakini pengineko unaenda kwenye mambo ya mila na desturi mbaya za kichawi. Lakini kama unataka kukaa chini ya mamlaka ya Kristo, lazima ukae chini ya mkono wa Kristo, kwa sababu wewe umetiishwa chini ya Kristo. Sisi tumetiishwa chini ya Kristo. Mimi mwenyewe mchungaji niko chini ya mamlaka ya Kristo, na hakuna mamlaka itakayokuwa juu yangu mimi nikiwa chini ya Kristo. Amen. Vitu vyote viko wapi? Vimetiishwa chini ya miguu yake. Mapepo yako chini, magonjwa, kelele zote, hila zote ziko chini ya miguu yake. Amen. Amen. Baada ya Mungu kuviweka vitu vyote chini ya Kristo, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake. Wewe ndiye mwili wa Kristo, wewe ndiye mwili ambao ni kanisa la Kristo uliachwa hapa duniani. Wewe ndiye mwili ambao Kristo ndiye kichwa cha kanisa, ni wewe. Wewe ndiye mwili unayesimama kama mwili katika sehemu ya Kristo ambaye ni kanisa ambalo Kristo ni kichwa cha kanisa. Amen. Anasema akaliacha kanisa ndilo mwili wake, ukamilifu wake unayekamilika kwa vyote katika vyote. Amen. Ndani ya kanisa Mungu anataka aone kila ukamilifu, kila kinachoendelea ni ukamilifu ulioangalia Kristo. Na kwa Kristo tumekuwa wakamilifu, nasi tumeendelea kutiishwa kuwa mwili wa Kristo katika sehemu ya ule mwili wa Kristo, sababu Kristo amewekwa kuwa mwili wa kanisa, amewekwa kuwa kichwa cha kanisa ambao mimi na wewe tumewekwa kuwa mwili wa Kristo. Amen. Hapa Kristo ana mwili wake. Pamoja anasema huu mwili wangu Bwana, lakini kama umemwamini Yesu, huo ni mwili wa Kristo. Kristo ndiye kichwa cha huo mwili. Na kama tuko hapa kanisani, kanisa hili ni la Kristo, sio la mchungaji Leonard wala sio la mtu fulani, bali kanisa ni la Yesu Kristo. Amen. Sababu hata mimi mwenyewe nimetishwa chini ya Kristo. Amen. Tunaelewana? Kwa hiyo kila kitu kinatendeka kwa utukufu wa Kristo, kwa sababu unakamilika utukufu wa Kristo ndani ya kanisa lake. Amen. Amen. Na hapo nimemaliza kuzungumzia mstari wa ngapi? Wa 16. Nataka tuangalie mstari wa 17. Amen. Mstari wa 17 unatuambiaje katika Kolosai? Kile Paulo anakikusudia katika kanisa hili. Je, kanisa letu hatukusudiwi jambo hili? Mstari wa 17 Biblia inatuambia hivi: naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Yesu amekuwako kabla ya vitu vyote. Unajua sumaku? Bahati mbaya leo sikuja na sumaku zangu, tungeziona hapa. Sumaku ni chombo. Amen. Sumaku ni chombo. Popote kwenye vitu vya chuma chuma vinavyokaribia sumaku, vyote vinashikana na sumaku, vinaambatana na sumaku. Amen. Biblia inasema mstari wa 17, naye alikuwako kabla ya vitu vyote, naye vitu vyote vimeshikana na yeye. Amen. Vitu vyote vimeshikana na yeye. Hapa inakupasa, Paulo analiambia kanisa la Kolosai, vitu vyote vilishikana na Kristo. Maana yake kuanzia wao wa Kolosai mpaka vitu vyote, wanyama, samaki na ndege, vyote vimeshikana kwa kwenye muunganiko wa Kristo. Je, mwenzangu wewe, Je, leo ambayo unasema hautaki Yesu wala hutaki kutembea katika njia zake, umeshikana na nini? Sumaku wakati wote unapoelekea vitu vyuma vyuma vinaambatana na sumaku, vinakamatana nayo, vinatembea pamoja, vinaambatana na sumaku, vinaambatana na nini? Na sumaku. Kama sisi ni wana wa Mungu, tumekwisha toa maisha yetu na tumekuwa sehemu ya urithi, basi tunapaswa kushikana na Kristo, tunapaswa kuambatana na Kristo kwa kila tendo jema, kwa kila tendo jema. Amen. Kila tendo linalostahili kutendwa litendwe tukiwa tumeshikamana na Kristo. Kristo ndiye asili ya utukufu ya utakatifu wetu. Kristo ndiye asili ya wokovu wetu, ndiye asili ya ukombozi, ndiye asili ya uponyaji wa roho, wa mwili na wa kila kitu. Amen. Anasema vyote vikashikanishwa na yeye. Amen. Karibia naenda kumaliza. Mithali 8:25 hadi 27. Nazungumzia mstari wa 27. Mithali, nisomee kitabu cha Mithali, twende pale Mithali sura ya 8, sura ya 8 mstari wa 25 hadi 27. Mstari wa 8 katika Mithali, Biblia inasema, sura ya 8 mstari wa 25 hadi mstari ule wa 27.
Mithali sura ya 8 mstari wa 25 27. Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndio.
Kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa. Alipokuwa hajaiumba dunia, wala makonde, wala chanzo cha mavumbi ya dunia. 27. Alipolithibitisha mbingu nalikuwako, alipopiga duara katika uso wa bahari.
Ilikuwako tena. Amen. Endelea.
28. Alipofanya imara mawingu yaliyo juu, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemichemi za bahari zilipopata nguvu. 29. Alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake. Alipoingiza misingi ya nchi. 30. Ndipo alipokuwa pamoja naye
Ndipo nilipokuwa pamoja naye
ndipo nilipokuwa pamoja naye kama
kama stadi
stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake, nikifurahia dunia inayokaliwa na watu, nikifurahia dunia inayokaliwa na watu, na furaha yangu ilikuwa pamoja na wanadamu.
Amen.
Amen.
Tunasikia mstari ule wa 25, Biblia inasema kabla haijawekwa imara milima, anasema kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa. Kabla milima haijawekwa imara, Biblia inasema nilikuwepo. Kabla ya milima kwako nilizaliwa. Huyu ni Yesu. Yesu anasema maneno haya, kabla ya milima alikuwepo, kabla ya vilima amezaliwa. Si unaona? Kwa hiyo kabla ya hii milima tunaiona na kadhalika na mambo mbalimbali, yeye tayari alikuwepo. Yesu alikuwa neno kwa Mungu, alikuwa neno kwa Mungu sawa sawa na Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, huyo alikuwa Mungu. Amen. Amen. 26 anasema hivi, alipokuwa hajaumba dunia wala makonde wala chanzo cha mavumbi ya dunia, anasema yeye alikuwepo. Yesu alikuwepo kabla mavumbi ya duniani hayajawekwa, kabla makonde makonde yale, mabonde mabonde yale, hayo mapori mabonde mabonde, kabla hajakuwepo misitu, kabla ya nini, yeye alikuwa tayari yuko. Kama yeye alikuwepo, mzaliwa wa kwanza viumbe vyote, ni nini ambacho umemwangalia akashindwa kukifanya? Je, ni kwenye biashara yako? Je, ni kwa watoto wako, ndoa yako? Je, ni kwenye kazi yako? Yeye aliyekuwepo kabla haijawekwa imara milima. Kumbuka milima ni imara hapo.
Kuna miamba huko. Anasema kabla ya kuweka bahari, kuzitenga maji bahari bahari, kuweka sehemu fulani fulani maumbo maumbo katika dunia, yeye anasema nilikuwepo. Yeye anasema alikuwepo. Lakini hajaacha hapo, anasema mstari wa 29, alipoipa bahari mipaka yake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoagiza misingi ya nchi. Pale alipoweka misingi ya nchi, alipoiweka misingi ya bahari, kwamba maji yake yasiasi. Maana yake nini? Kwamba bahari zimewekwa. Tunaona bahari ya India, bahari ya India haiwezi kuasi ikaja huku Morogoro, maana tayari misingi yake imewekwa na mwisho ni pale. Amen. Maana anasema nilipoweka misingi yake ili maji yale yasiasi, maana maji hayawezi kuasi kwenda nje kinyume. Amen. Kwa hiyo tunaona Yesu anasema mimi nilikuwepo, mimi nilikuwepo. Hilo neno linatawala, nilikuwepo. 31 anasema ndipo nalipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake. Yesu anasema alikuwa pamoja na Mungu Baba, alikuwepo pamoja naye. Mstari wa 30 anasema ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi. Stadi unamjua? Stadi ni fundi stadi ambaye anajua kutengeneza. Yaani kuna mtu anaitwa fundi, fundi stadi. Stadi maana yake iko katika staili za mafundi. Kuna mafundi wa nyumba, mafundi wa kutengeneza labda sanamu fulani, tunamuita yule ni stadi wa kutengeneza magari, yule ni stadi wa kutengeneza kitu fulani. Yesu alikuwa fundi stadi kwa Mungu, alikuwa fundi wake wa uumbaji. Yeye alikuwa ni stadi wa kazi za uumbaji. Biblia inasema, Yesu anasema nilipokuwa pamoja naye, nilikuwa nakaa pamoja naye, nami furaha yangu ilikuwa mbele zake daima. Furaha ya Yesu ilikuwa mbele za Baba. Na hapa chini, mstari wa chini ametuambia nikafurahia dunia na nikafurahia dunia nayo inayomilikiwa na watu, na furaha yangu ilikuwa pamoja na wanadamu. Pamoja ya Yesu kuumba dunia, pamoja akagundua dunia hii tayari kuna wanadamu wanakaa, anasema furaha yake ilikuwa pamoja nao. Furaha ya Baba na furaha ya Mwana iko kwa ajili ya wanadamu. Baba amefunga furaha yake ndani ya Mwana. Hivyo fungua moyo wako. Je, ni mgonjwa? Je, umekataliwa? Je, umedharauliwa? Je, wamekutendea mabaya? Kama mti mbichi uliyetendewa mambo mabaya. Inawezekana ni mti mbichi lakini umetendewa mabaya, ukawa kama mti mkavu. Sikiliza nikwambie mchana wa leo, Yesu anasema alipokaa mbele za Bwana, alikuwa kama stadi wa fundi wa Mungu, na furaha yake ilikuwa mbele za Mungu daima. Anasema nilipokuwa katika dunia na nilipoona wanadamu na dunia iliyokuwa na wanadamu, nami nilifurahi kuona wanadamu. Yesu anakufurahia ni wewe mwanadamu, anafurahia aondoe magonjwa kwako, anafurahia aondoe kila kilichozidi, anafurahia aondoe tabia, anafurahia anyoshe njia, anataka aweke njia. Wewe ambaye hujamwamini, anasema anataka kukupa neema ya uzima. Je, unataka wokovu wa Yesu? Fungua moyo wako mchana wa leo. Yesu amesimama mlangoni anagonga. Ukisikia sauti yake na kufungua moyo wako, ataingia kwako. Yeye ndio mwenye kila kitu cha kwako. Ndoa yako ni yeye anayo, watoto wako ni yeye anao, fedha na dhahabu ni yeye anazo. Sikiliza nikwambie mpendwa, Paulo anaporudi kutatua tatizo hili, anakuta tatizo ni watu wameacha upendo wa kumwangalia Kristo, wameanza kutumia hekima zao, wameanza kwenda kutumia nguvu zao na mabavu, badala ya kwenda kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili wakuweze kwa wakati wake, kwa kuwa yeye hujishughulisha sana na mambo yake. Petro anatuambia nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, ili kwa kuwa yeye anajishughulisha sana na mambo yenu. Je, unataka Yesu ashughulike na mambo yako? Unataka ashughulike na mambo yako? Anatuambia Petro kwa kinywa chake, neno la Bwana laja kwa kinywa cha Petro. Bwana anamwambia Petro, waambie watu wanyenyekee chini ya mkono wangu ulio hodari, ili niwakweze kwa wakati, huku mkimtwika fadhaa zenu zote, kwa kuwa yeye hujishughulisha na mambo yenu yote. Bwana anajishughulisha na ndoa yako, anajishughulisha na elimu ya watoto wako, anajishughulisha na afya yako. Kazi yako ni moja, kumwelekea mawazo yako. Yeye Yesu ni kama baba wa watoto, yeye ni baba wa kanisa, yeye ni kichwa cha kanisa, na kanisa ni wewe. Fungua moyo wako mbele za Bwana, simama kwa miguu yako, ukifungua moyo wako, fungulie moyo wako, mwinulie moyo wako, fungulie moyo wako, akuonyeshe nafasi nyingine, akuonyeshe upendo mwingine, akupe nafasi nyingine. Fungulie moyo wako Bwana, fungulie moyo wako, maana anahitaji aingie kwako, Akae na wewe, ale na wewe. Na ukiwa unasikia sauti hii, ni sauti ya mtu kama aliye nyikani, anasema tengeneza njia yako, tengeneza mahali palikobondeka, tengeneza mahali palikoparuza. Bwana ataka kupita, tengeneza mahali. Sauti hii ni kama sauti ya mtu aliye nyikani, anasema tengeneza njia zako, tengeneza matendo yako, tengeneza fikra zako, tengeneza moyo wako. Ni wakati wa kutengeneza, tengeneza moyo wako. Mara ngapi umesikia? Mara ngapi umeambiwa? Mara ngapi umetembea? Mara ngapi umetembea? Bwana asema ni sauti ya kama mtu aliye nyikani, ni sauti kama ya mtu aliye nyikani, ni sauti kama ya mtu aliye nyikani. Bwana anasema tengeneza mahali palipoparuza. Inawezekana hujamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mwamini leo upate neema ya Mungu. Mwamini leo uone kibali cha Bwana. Mwamini leo upate kufunguliwa njia zako. Mwamini leo upate kuwekwa huru toka kwenye laana ya shetani, toka kwenye vifungo vya shetani. Mwamini leo upate kibali cha uzima wa milele, upate uzima wa milele. Wako wengi wamepita, wamelala. Rafiki zangu walilala, baba yangu alilala, mama yangu mzazi alilala, na sijui ya kwamba habari ni njema kuzisikia. Alilala katika dini. Nita nikwambie mchana wa leo, yawezekana nataka nikwambie, Yesu anasema ndiye mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote hapa ulimwenguni. Vitu vyote viko kwake, uzima uko kwake, wokovu uko kwake, maisha marefu na Mungu milele yanatoka kwa Yesu Kristo, maana yeye ndiye ambaye mng'ao wa utukufu wa Mungu na chapa ya Mungu. Fungua moyo wako sasa, fungua moyo wako sasa. Nimesema nimekuja katika ibada hii, nami nimesikia Yesu ndiye Bwana, ndiye Mwokozi, nami bado sijatoa maisha yangu. Nataka niombe na mtu wa namna hii kwanza, ambaye amesema nimekuja katika ibada hii, lakini bado sijamwamini Yesu kama mfalme na mwokozi wangu. Ninamhitaji kwenye maisha yangu, maana nimetembea kama nipendavyo, nilitembea kama nipendavyo, nimetembea kwenye tabia zangu, nilitembea kwenye njia zangu, nilitembea kwenye matendo yangu, nimetembea kama vile ninavyotaka, lakini tumaini langu sikumwekea Kristo, wala sikumwekea maisha yangu. Na leo nataka nikwambie, ipo siri hapo mbele, na siri imefunuliwa kwamba injili ni habari njema, ni habari za uzima wa milele, ni habari za kuwa na amani na Mungu mtakatifu, maana Yesu Kristo ni chapa ya utukufu. Ninataka nikukaribishe kwenye maombi haya. Umesema umekuja katika ibada hii na bado hujatoa maisha yako kwa Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ninakukaribisha kwenye ibada hii. Kwanza, kabla sijaomba maombi mengine yote, nikukaribishe hapa mbele niombe pamoja na wewe, nikukaribishe niombe pamoja na wewe. Inawezekana umekuja kwenye ibada hii na umesikia ndani yako kweli namhitaji Yesu. Kutembea maisha haya peke yangu nimechoka, nimechoka kutembea peke yangu, namhitaji Yesu kwenye maisha yangu, aliye chapa za utukufu wa Mungu na ndiye tayari chapa za Mungu nafsini mwa Mungu. Yeye unapomkiri tu ndani yako linaumbika jambo moja. Biblia inasema ya kale yanapita, unakuwa kiumbe kipya. Sikiliza mwanangu, neno hili ni neno na kweli, na ndio naamini kwamba ni neno la Mungu, kwamba baada ya kumkiri, ya kumwamini kwa moyo na kumkiri kwa kinywa kwa Yesu Kristo ndiye Bwana, alikufa akafufuka kutoka kwa wafu, umeokoka. Maisha yako yanakuwa mapya, yanakuwa mapya, yanaanza kuwa mapya pamoja na Mungu wa mbinguni. Roho Mtakatifu atakuongoza, atakujaza neno. Naomba sema ni wewe tena, ukiwa hapa ndani umenisikia kwamba umekuja katika ibada hii, bado hujampa Yesu maisha yako, kwamba umeyatoa katika msingi wa wokovu, unatembea katika njia zako zile ambazo umezichagua. Umechagua kuwa mlevi mzinzi, umechagua kuwa tapeli jambazi, umechagua kuishi unasema hasi ni hata pombe, lakini Yesu bado hujamwamini. Yesu anataka tumwamini hata kama sitendi matendo yote. Matendo yetu hata ingekuwa mazuri kama nini mbele za Mungu, kama tuna dhambi bado tuna dhambi tu. Amina. Inua mkono wako juu. Fuata maombi haya pamoja na mimi na kanisa zima. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako, maana nimesikia na nimetambua kwa ajili yangu, ukamwaga damu kwa ajili yangu, kwa ajili ya utakaso wa dhambi, samehe dhambi zangu. Ee Yesu, samehe dhambi zangu na ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uniandike sasa kwenye kitabu cha uzima milele. Asante Yesu kwa kunisamehe. Kuanzia leo mimi nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Baba, ninakushukuru kwa Tendo la wokovu kwenye maisha yako. Ninamkataa shetani na kazi zake zote, nami ninatangaza Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako, katika jina la Yesu, amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya mtoto wako huyu Bwana, namsogeza mikononi mwako, ninamchovya ndani ya damu ya Yesu Kristo, ninamchovya ndani ya damu ya Yesu Kristo, ninamtenga na nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo, ninamtenga na nguvu za kipepo, ninamtenga na nguvu za majini, ninamtenga na nguvu ya dhambi. Baba, namtakasa kwenye kijito cha utakaso, kijito cha damu ya Yesu Kristo, ninamchovya humo, namtakasa kwa hiyo damu ya Yesu Kristo, damu iliyomwagika pale msalabani, damu ya agano jipya, damu ya samani, damu ya agano jipya, ikanene mema kwenye maisha yake, ikanene kwa habari ya amani, ikanene kwa habari ya kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Vifungo vya mapepo, toka, mwache huru, toka, mwache huru, toka, mwache huru, toka vifungo vya giza, toka vifungo vya giza, toka vifungo vya giza kwa jina la Yesu Kristo. Vifungo vya shetani, roho za mauti, mauti katika jina la Yesu, mauti katika jina la Yesu Kristo, vunjika, haribika mauti, nguvu za giza, nguvu ya dhambi, mapepo majini, toka, mwache huru, toka majini, sujani makati, toka kila ufalme wa giza, toka, mwache huru, toka mara moja, funguka na mwache huru, toka na mwache huru, toka mwache huru, toka mwache huru, moto kwa jina la Yesu Kristo, moto wachome, moto teketeza, moto ndio huo, moto wachome, teketea utakapo kwa siri, huo moto, huo moto, moto na mina moto na mina moto, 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 moto ndio huo moto, moto ndio huo moto, toka mwache huru, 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 toka mwache huru kwa jina la Yesu. Huna mamlaka kwenye nafsi hii. Shetani una mamlaka kwenye nafsi hii, mapepo una nafsi hii, una mamlaka kwenye nafsi hii. Tazama amezipokea chapa, tazama amezipokea chapa, chapa za Yesu, chapa za sura ya Mungu, amepokea chapa za sura ya Mungu katika moyo, katika jina la Yesu. Majini hawezi kukaa, mapepo hawezi kukaa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na waapiza kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu Kristo, toka na mwache huru kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza vifungo, nuksi na balaa, roho za laana, uchawi na kila aina ya mateso, toka kwake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Yesu kwa ajili ya neema yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo natamka uweza na nguvu zikapenye ndani yake, fungua maisha yake Yesu, wokovu aliyousikii, wokovu aliyoukiri, ukalie ndani yake kama kengele, ukagonge usiku na mchana, ukagonge kwenye maisha yake alalapo vitandani, wokovu wako ukagonge. Roho Mtakatifu kazungumze ndani maisha yake, kazungumze kuanzia leo, zungumza na marafiki zake, zungumza kwa nyumba yake, zungumza kwa moyo wake, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba mapenzi yako yadhihirike automatically kwenye maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Mauti haina mamlaka, na igairisha mauti, na gairisha nuksi kwa jina la Yesu, na ivuta vitendo vya giza, roho za mateso, roho za maonezi, fungo vya ujinga wa dini na viseta fungo vya dini. Baba, ukatawale kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Na nataka tuombe sote kabla ya kwenda kuomba lenye mahitaji binafsi. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, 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 juu. Inua mikono yako juu. Amen. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Peleka mikono yako juu, nika macho yako, tafakari. Nimezungumzia Yesu Kristo ndiye mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, yeye ambaye amebeba Mungu, Mungu asionekana, mzaliwa wa kwanza katika viumbe vyote. Yeye ndiye Mungu akupae nguvu, yeye ndiye akupae amani, yeye ndiye akupae furaha, yeye ndiye akupae tumaini na ukombozi, yeye ndiye akupae kushinda na zaidi ya kushinda. Nataka kuombe pamoja na mimi ungane, sema: Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasogea mbele zako Baba, ninaomba unipige chapa, unipige chapa ndani yangu, chapa ya utukufu wako, chapa ya ukamilifu wako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Chapa ya ushindi, chapa ya umiliki, chapa ya kutawala kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakusihi nijaze nguvu nafsini mwangu, nguvu ya kuomba, nguvu ya kutumika, nguvu ya kusonga mbele katika wokovu wa Bwana katika jina la Yesu. Ee Yesu, nijaze nguvu. Ee Yesu, nisaidie. Ee Yesu, niwezeshe. Ee Yesu, nipiganie. Ee Yesu, nivushe kila mitego ya adui. Nijaze nguvu zako, nijaze sehemu za urithi, nijaze sehemu ya urithi, sehemu ya baraka ambazo umesema Bwana, nami nitarithi sehemu ya urithi katika nuru ya Kristo kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba leo nijaze baraka, baraka ya afya njema, baraka ya amani, baraka ya kuwa na nyumba nzuri, baraka ya kuwa na afya njema, baraka ya kumiliki na kutawala amani, baraka ya kumiliki utumishi mwema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen. Inua mikono yako hivyo hivyo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante Bwana kwa ajili ya kanisa lako. Baba, ninaomba Bwana lichoke katika ile chapa ya Kristo, likawe thabiti, likawe thabiti kimatendo, thabiti katika roho, kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu lijaze neema, wajaze nguvu nafsini na rohoni, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba na kushukuru, amen. Ukiwa umekuja una mahitaji binafsi, unahitaji la moyo, una mahitaji ya moyo, mahitaji ya moyo, njoo, mahitaji binafsi. Umekuja na mahitaji, umebeba, unasema na shida, nahitaji Mungu anisaidie, anivushe, bila Mungu hapa siwezi. Njoo tuombe pamoja. Nataka nimwite Mungu kwa ajili yako. Nataka tumuite Mungu kwa ajili yako. Mwite Mungu kwa ajili yako. Hapa uko ibadani, ondoa vikao vyote ambavyo viko kwenye nafsi yako, ondoa vikao vilivyo kinyume, na unasema namhitaji Yesu ayaguse maisha yangu, naye atakugusa. Amini tu. Amen. Weka mkono mmoja kwenye moyo, mmoja weka juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, sante Bwana kwa ajili ya mtoto wako. Tazama Baba, amekukimbilia wewe ili asiaibike. Baba, ninaomba neema yako, naulizia neema yako, uweza wako, nguvu zako Baba, ukapate kutenda kwenye maisha yake. Fungua Bwana milango iliyofungwa, ninaiseta kila nguvu za adui. Baba uliyesema najua mwamba utalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda kanisa lako. Tazama mtoto wako huyu Angela ni kanisa, ninaipiga kila roho chafu, vunja kila roho iliyo kinyume, ninaiseta kwa jina la Yesu, naisambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Toka kila ufalme wa magonjwa, roho za mateso, roho za maonezi, vifungo vya majenti, mawakala wa kuzimu, nayesimama kuchafua maisha yake, toka kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho za uharibifu toka kwa jina la Yesu. Kila wakala wa kuzimu, shetani, wachawi, mapepo, majini, kila roho za magonjwa, kila za shetani nazoinuka kuleta fikra mbaya kwenye maisha yako, vunjika, haribika kwa jina la Yesu. Toka na magonjwa yako, toka cha maisha yako. Kila nguvu za giza, huna mamlaka kwenye maisha yake. Baba, natamka uzima, natamka amani, napanda amani, napanda uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana kwa ajili ya mtoto wako Amina, namsogeza mikononi mwako e Bwana. Tazama Mungu mwaminifu, ninamchoka ndani ya damu ya Yesu Kristo, ninamtenga na kila madhabahu. Baba uliyesema na juu ya mwamba huu talijenga kanisa. Baba, tazama Bwana, Amina ni kanisa lako Mungu mkuu, kanisa lako katika jina la Yesu. Naipiga kila roho chafu, naishindana na kanisa lako, naishindana na mtoto wako, ninaiseta kwa jina la Yesu. Kila roho ya ukiwa na kila roho ya uharibifu ninaisambaratisha kwa jina la Yesu. Baba, ukasimame uweza wako, nguvu zako zikapate kutenda kwenye maisha yake. Kila sauti zilizo kinyume, sauti za kipepo, mashauri kutoka kuzimu, ninayavunja kwa jina la Yesu Kristo. Navunja kila ngome, kila ufalme, kila madhabahu, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu, nasi uweza wako, Nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Yesu, yaguse maisha yake, yaguse Bwana mawazo yake, gusa kila hitaji la moyo wake likapate kibali katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo uliyesema najua mambo yote alijenga kanisa, tazama Bwana, shuhuda ni kanisa lako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tazama Bwana, moyoni mwake amelibeba hitaji, na hilo hitaji Mungu linahitaji kutoka kwako kupata majibu ya kweli katika jina la Yesu. Na vunja kila roho nazosimama kushindana, nazoshindana na hitaji lake, nazoshindana na mpango ambao ameona na utaka utokee na utende kwa jina la Yesu Kristo. Vunjika kila roho za uharibifu, toka, mwache huru kwa jina la Yesu. Roho zinazotumiwa kinyume, roho za kipepo, roho za mateso, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka, mwache huru kwa jina la Yesu. Yesu Kristo, na si neema yako.